Nakushukuru Mheshimiwa Spika
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
kwa kunipa nafasi niweze kuomba mwongozo wa kiti kuhusiana na jambo lililotokea leo mapema leo wakati tukifanya zoezi la kupiga kura. Kwa maelezo yako Mheshimiwa Spika, mwanzoni ulisema nafasi hizi zinaombwa na watu wanaoweza kuongea Kiingereza. Lakini wakati zoezi hili likiendelea, tumeshuhudia mwombaji mmoja ambaye amechaguliwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kutoka kambi ya walio wachache. Kwa sijamjua jina vizuri, lakini nimesikia anaitwa Shingo. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Spika, alishindwa kujieleza Kiingereza. Hata cha kwangu kina nafuu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa maelezo yako nilitaka kupata mwongozo kwamba kama naliomba kwa Kiswahili, kama inaruhusiwa kupeleka watu wenye Kiswahili, kwa nini mnatunyima nafasi ambayo hatukupata bahati ya kujua Kiingereza? Na yeye kwa nini aende? Nashukuru, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma ameomba mwongozo. Hili ni jambo la nini tu? Hii ni demokrasia, na this time tumefanya kuchaguana. Siku zote tuna nominate haya majina, na kambi ya upinzani wako wachache, na nafasi iliyokuwepo ya nafasi ya kambi ya upinzani ni nafasi moja tu, hakuwa na mshindani kwenye nafasi hiyo. Lakini sauti ya wengi, nyinyi ndio mlimchagua, labda wewe kumchagua, lakini wenzako wamemchagua, kura zimepigwa wazi, zimehesabiwa wazi, na mawakala wamesaini karatasi zote kuthibitisha wamehakiki kuchaguliwa kwa ndugu yetu huyu. Na huko atapokwenda atajifundisha Kiingereza na ataelewa. Tunapopeleka watu, sio lazima, sio hawa wote wanakwenda kuchangia, lakini tunakwenda kuna misimamo ya nchi na nchi. Lazima tupige kura kwa misimamo ya nchi ambazo ni marafiki na wao wanataka kuingia kwenye nafasi hizi. Kwa ndugu Msukuma, kwa bahati mbaya labda kujua masharti haya, lakini masharti haya yanakwenda na busara na hekima. Waheshimiwa Bunge, kwanza niwapongeze. Leo tumefanya demokrasia ya haki. Tumepiga kura kwa uwazi, zimehesabiwa kwa uwazi na zimethibitishwa kwa uwazi. Bado tunazo nafasi za uteuzi. Kuna chama cha CPA, Commonwealth Parliamentary Association, nimeshauri tusitangaze leo. Tuna APC, African Pacific Caribbean, ni vyama muhimu sana. Tuna Friendship Group ya UAE, tuna Friendship Group ya Saudia, tuna Friendship Group ya Qatar, tuna Friendship Group ya Kuwait, tuna Friendship Group ya Morocco, tuna Friendship Group ya Canada, Uingereza, Serbia. Zote hizi zinataka undugu na sisi, na zote hizi nafasi ambazo wabunge tutakila, na hawa tukikwenda huko hatutachanganya na hawa ambao wameshinda. Hakuna mtu atakayeingia kwenye nafasi mbili. Kwa hiyo tutapata hizi nafasi. Tunazo training za wabunge ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo msio na wasiwasi, wale ambao kura zikutimia, kuna mambo mazuri yanakuja kwenye bunge hili. Natoa nafasi kuwapongeza wale walioshinda. Mjue mnakwenda kutuwakilisha kwenye mataifa ya nje. Nidhamu, heshima kwa nchi yetu ni kitu cha kwanza. Hicho kitu muhimu sana. Kingu kwa muona kabla matokeo namuona anakaa na sali. Sasa Kingu kule unasali kabla kura kupigwa. Kwa hiyo hongereni sana. Muone na katibu wetu wa chama Mheshimiwa Shangazi, ndo kuishi na watu vizuri. Ukijenga mahusiano na watu, nafasi hizi zinakwenda. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Baada ya maneno haya, naisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.